Kusimama
Wapendwa watazamaji wote mnaonitazama masaa haya,
wetu
Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu.
mwako.
Amen. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, ni siku nzuri, ni siku ambayo Mungu yuko mahali hapa, ni siku ambayo Roho wa Mungu anatawala, ni siku ambayo nasema ya kwamba Yesu ni Bwana,
nguvu, Kwa wema
ni siku ambayo nasema ya kwamba neema ya Mungu yatosha, ni siku nasema ya kwamba Yesu bado ni Bwana, ni kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya, Haleluya,
na wewe.
Chichi Chilolo.
Haleluya, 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 haleluya. Praise the living God. My boss, I would like to take this opportunity to welcome all of you, wherever you are, all over the world. Today is a wonderful day. Is a wonderful day. Today is a wonderful day ambayo nasema ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Haleluya. Wapendwa watazamaji, Yesu Kristo ni mwema zaidi. Wakati ndani ya maisha yako, ndani ya moyo wako, unavyoamua kutoka ndani ya moyo, wakati unavyoamua ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana, wakati ambapo umeamua kusema ya kutangaza msimamo ya kwamba Yesu ni Bwana, kumbuka ya kwamba vita lazima vije katika maisha yako. Kumbuka ya kwamba lazima upigwe vita na watu, lakini kwa hayo yote vumilia, zidi kukaa mbele za Mungu, zidi kunyenyekea mbele za Bwana, naye Mungu wa mbinguni atakujalia neema. Haleluya! Niko mahali hapa kukutia moyo mpendwa mtazamaji, nikisema ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni, nikisema ya kwamba kuna Mungu anayeokoa, nikisema ya kwamba kuna Mungu anayetengeneza njia, nikisema ya kwamba kuna Mungu ambaye anatetea wateule wake. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, jioni ya leo, masaa haya, Yesu Kristo anahitaji moyo wako. Yesu Kristo anahitaji mienendo yako. Yesu Kristo anahitaji akili zako, ya kwamba ukaweze kumkabidhi Bwana. Haleluya! Maana unavyomkabidhi Mungu njia zako zote, Mungu wa mbinguni anafurahia zaidi. Haleluya! Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Mbele zako na ilikabidhi Mfalme Yesu, ukaweze kutawala tawala, mpende mtazamaji popote alipo, neema yako na nguvu zako zikaweze kushuka mahali hapa. Tawala neno la siku ya leo, ukaweze kutuongoza, na ni kwa Yesu Kristo naomba nikiamini, sema amen. Kwa hivyo wapendwa watazamaji, marafiki zangu TikTok, kwa majina naitwa Prophet of Fire, niko hapa Bungoma sasa hivi, siko Mombasa, niko hapa Bungoma County, niko hapa Bungoma County Tongareni sasa hivi. Ningependa kuletea habari njema majira haya, habari ya ufalme wa mbinguni, habari ya mbinguni kule kwa Baba. Maana Yesu Kristo mwana wa Mungu, wakati anavyoshuka ndani mwako, yeye hufungulisha chochote ambacho unakihitaji. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hivyo niruhusu ya kwamba nikaweze kushirikiana na wewe neno la Mungu kwa muda mfupi, maana nina ushirika mbele yangu tena nikiwa hapa hapa Bungoma. Haleluya, amen. Kwa majina naitwa Prophet of Fire, Prophet of Fire. Niko hapo Mombasa, lakini leo hii siko Mombasa, leo hii niko hapo Bungoma. Ndiposa nimeonelea kwamba kuliko tu nikae, wacha niweze kushirikiana na watu wa Mungu neno la jioni ya leo. Najua unanitazama ukiwa Nairobi, unanitazama ukiwa hapa Western Region of Kenya, unanitazama ukiwa Coast Region of Kenya, unanitazama ukiwa pale Rift Valley, popote ulipo, Yesu Kristo mwana wa Mungu anakupenda. Amen. Yesu Kristo anakupenda zaidi, maana ilimgharimu ya kwamba akatoe uhai wake ni kwa ajili yangu mimi na wewe. Ilimgharimu huyu Yesu Kristo, ilimgharimu zaidi ya kwamba akaweze kuutoa uhai wake, ya kwamba akaweze kuwanenea watumishi wake habari njema. Haleluya! Kwa hivyo kuna jambo na ambalo Mungu analihitaji, analihitaji kutoka ndani ya moyo, analihitaji kutoka ndani ya moyo wa binadamu. Ni moyo wako tu, moyo wako unavyofunguka, Kristo Yesu utawala. Moyo wako unavyofunguka, neema ya Mungu hushuka. Moyo wako unavyofunguka, kibali unaipata katika maisha yako. Moyo wako unavyofunguka, uponyaji wa roho unapatikana. Moyo wako unavyofunguka, unapata ya kwamba anga yako ya kiroho inafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maana binadamu wakati anavyofungua moyo wake, ameruhusu roho wa Mungu ya kwamba akaweze kutawala maisha, ya kwamba akaweze kutawala wokovu. Lakini moyo wa binadamu unavyofunguka, unavyojifunga, unapata ya kwamba ni vigumu sana roho wa Mungu kutawala. Ni vigumu sana kuona ya kwamba mtu amejazwa na Roho Mtakatifu, ni ngumu zaidi, ni kwa sababu moyo bado ni mzito, moyo bado ni mzito. Wakati moyo unavyokuwa mzito, unapata ya kwamba shetani yuko bioni, shetani yuko mbioni ili ya kwamba afunge maisha yako. Lakini mtu aliyeamua, nazungumza na mtu aliyeamua ya kwamba ndani ya moyo wake anamwabudu Mungu yupi? Maana leo hii watu hawajui wanamwabudu nani, hawajui. Watu wengi wamepotea kwa kukosa neno la Mungu, kwa kukosa neno la Mungu ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo zao. Hapo watu wengi wamepotea. Unapata ya kwamba watu wanapotea kwa sababu hawana neno. Watu wanapotea ni kwa sababu hawana Roho Mtakatifu ndani mwao kuelekeza. Amen. Ndiposa kama nabii wa Mungu niko mahali hapa kutangazia ya kwamba Yesu Kristo, wakati unavyoamua kutoka ndani ya moyo wako, atatawala maisha yako. Yesu yuko mahali hapa ni kwa ajili yako. There is God in heaven. Kuna Mungu juu mbinguni. Mungu hahitaji pesa zako. Mungu hahitaji magari zako. Mungu hahitaji ufanisi ambao uko nayo, bali anahitaji moyo iliyo tayari. Moyo wako unavyokuwa tayari, Kristo Yesu huingia. Wakati Yesu Kristo huingia, wakati anavyoingia katika maisha, unapata kwamba neno la Mungu halitapungua ndani mwako. Haleluya, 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 amen, amen, amen. Tuangalie nami, fungua nami kitabu cha Samueli, kitabu cha Samueli. Amen. Sorry for interruption. Maana bado neema ya Mungu ingalipo. Ningependa kuzungumza habari ya watumishi wa Mungu na habari ya wale ambao Wale ambao wameamua ya kwamba wanamfuata Mungu. Kuna mambo mengine mpendwa mtazamaji, hauwezi enda peke yako. Kuna mambo mengine lazima uwe na kuhani mbele yako, kuhani atakaye kulilia mbele za Mungu. Maana wakati unavyokosa kuhani, unapata kwamba maisha yako, wakati unavyopigwa vita, vita hivyo vitakulemea. Lakini wakati unavyokuwa na kuhani, maana kuhani ni wakili wa Mungu, yeye anazungumza na Mungu kwa niaba yako. Unaweza kuwa ya kwamba wewe ni mwombezi mzuri, unaomba zaidi, lakini unapata kwamba maombi yako ndio unaomba, lakini kuna kiwango hautafika. Ni kwa sababu hauna kuhani ambaye anaweza kukunenea katika anga yako. Kumbuka ya kwamba Ana alikuwa ni mwombezi zaidi. Ana alikuwa ni mwombezi, sikatai, alikuwa ni mwombezi, lakini kumbuka kuna hatua ambayo alikuwa hafiki. Ameomba kwa muda mrefu, amekaa akitoa sadaka kwa muda mrefu, lakini maandiko yananiambia kwamba kulikuwepo na mtumishi wa Mungu katika madhabahu hayo ambaye anaitwa nani? Anaitwa Eli. Akanena kwa maisha ya Ana, maana Ana alikuwa ni mtu wa kudharauliwa. Ana alikuwa ni mtu wa kudharauliwa na watu, alikuwa ni mtu wa kutukanwa, alikuwa ni mtu ambaye picha yake ni mbaya kwa sababu ya kukosa mwana. Maandiko yanasema ya kwamba Eli akamwambia, akamwangalia akiomba. Sasa unaweza kuwa unaomba unapata kwamba ulimi wako unabaki tu hapo hapo hapo. Maandiko niambia kwamba Eli akasema ya kwamba wewe umekunywa pombe. Ana akasema hapana, namimina moyo wangu mbele za Bwana. Kuna wakati mwingine unaweza omba zaidi, kuna wakati mwingine unaweza kaa katika maombi zaidi, lakini hatua yako ikakosa kufanikiwa. Kumbuka, kuhani ana uwezo kwenye kinywa chake. Kuhani amebeba mamlaka. Wakati Eli alivyonena kwa kujui katika anga ya Ana, akamwambia kwamba enenda, Mungu akutendee haja ya moyo wako. Maandiko niambia kwamba na moyo wa Ana ukatulia. Amen, amen. Sasa ina maana gani, mpendwa mtazamaji? Ina maana ya kwamba wakati unavyokuwa na kuhani wa kunena katika anga yako utabarikiwa. Nampenda Apostle Ng'ang'a, najua kwamba namchukia, nampenda sana. Kuna wakati akasema ya kwamba akiwa gerezani, akiwa pale gerezani pale Shimo la Tewa pale Mombasa, Shimo la Tewa, wakazi wa Mombasa mnajua hiyo. Wakati alipokuwa mahali pale, Apostle Ng'ang'a akasema ya kwamba mhubiri akasema ya kwamba kuna mtu hapa Mungu anamhitaji akaokoke. Kuna mtu hapa, kuna mtu hapa. Wakati alivyoinua mkono wake hii, jirani yake akamregesha chini. Wakati mwingine akainua mkono wake hivi juu, mchungaji akamwona, akamwita akasema njoo mbele, akamwombea, akamwambia kwamba Mungu atakutumia na Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Kupitia maneno hayo ya mtumishi wa Mungu ilitendeka. Leo hii Mungu amemuinua katika viwango. Mungu amemuinua katika viwango, ni kwa sababu ya kuhani. Mpendwa, lazima uwe na kuhani, lazima uishi ukiwa na kuhani, uwe na madhabahu, madhabahu itakaye nena juu ya maisha yako, madhabahu itakaye tamka juu ya maisha yako. Maana wengi wanaishi bila madhabahu, hawana madhabahu ya Mungu, hawana madhabahu ambayo inaweza nena juu ya maisha yao. Hawa wanaishi tu masababu bora bora uhai. Mwingine akaniambia kwamba siwezi omba, mimi siwezi omba. Ah, no, sorry, mimi siwezi enda kanisani, mimi najiombea kwa nyumba tu, najiombea kwa nyumba. Kwa kweli unajiombea kwa nyumba, sikatai, lakini kumbuka kwamba kwa nyumba hauwezi omba. Utakula sima ama utakula ugali ama busuma.
Unapata kwamba unalala usingizi, maombi hakuna tena. Ni kwa sababu shetani ameuchukua ushukani kwa ajili ya maisha ya mtu wa Mungu, kwa sababu hauna kuhani wa kunena juu ya maisha yako, kwa sababu hauna kuhani ambaye anatamka maneno ya baraka juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, tamani kuwa na kuhani, tamani kuwa na madhabahu itakayonena juu ya maisha yako, madhabahu ya Mungu, madhabahu ya Mungu. Maana watumishi wa Mungu waliitwa na Mungu, waliitiwa mafuta na Mungu. Umejua sasa Waafrika ama Wakenya, jambo moja tu ambayo inawasumbua Wakenya ama Waafrika, mchungaji akiinuliwa kidogo anasema ni shetani, akiinuliwa kidogo anasema ni shetani. Wewe ambao unasema ni shetani, unapata kwamba nguo ambayo uko nayo umefunga blada, umefunga uzi ya gunia, unaita mtumishi wa Mungu shetani, na umevaa nini? Uzi wa gunia, umefunga uzi ya gunia. Jambo lingine pia ni ya kwamba utapata ya kwamba watu wengi hawaogopi makuhani siku hizi, hawaogopi watumishi wa Mungu. Wataogopa mganga lakini hawaogopi watumishi wa Mungu. Umewahi wapi wanatukana mganga? Umewahi sikia wapi? Ati wewe mganga mjinga wewe, umewahi sikia wapi? Lakini watumishi wa Mungu mnawatukana, mnawekea maneno ya uongo, mnasema shetani, mnasema shetani, majina yote mnawaita. Eh? Eh? Ndio napata ya kwamba laana haikomi kuishi hapa Kenya, laana haikomi hapa Afrika, kwa sababu mmewachukia wachungaji, mnawaita mashetani. Wakati alivyokuwa na yeye mkokoteni au kuona mkokoteni, wakati alivyokuwa anaendesha basikeli au kuona yeye basikeli, wakati alikuwa amerarukiwa, amevaa t-shirt, amevaa koti mzuri, t-shirt, shati ya ndani imeraruka kwa mgongo, haukuona hiyo. Wakati ameanza kung'arang'ara kidogo, unasema shetani. Ndiposa wewe hauna kuhani, maisha yako ni ya taabu, maisha yako ni ya kuhangaika, maisha yako ni ya kusema ya kwamba siendi, nitajiombea kwa nyumba. Umelaaniwa, umelaaniwa. Ni kwa sababu hauna msimamo mzuri ili ya kwamba laana iondoke kwako. Mrudie Mungu na uende kwa kuhani. Kuhani ana uwezo wa kufanya roho ya separation katika maisha yako. Kuhani amebeba roho ya separation. Hata kama ulikuwa umefanya maovu magapi, atakwambia kwamba Mungu amekusamea, enenda utabarikiwa na usitende dhambi, utabarikiwa. Mimi nashangaa mganga ataogopewa, lakini mchungaji hataogopewa. Mnamuita majina yote, ati devil, devil, unaita mchungaji devil, lakini mganga hatukanwi. Wewe umewahi sikia wapi wametukana mganga? Umewahi sikia wapi wametukana mganga? Wewe umesikia wapi? Kama kuna mahali umesikika niambie. Lakini watumishi wa Mungu, ndiposa watu hawana kuhani. Kuhani ambao ana uwezo wa kunena katika maisha yao hawana. Hawezi sikiza neno la Mungu, hawezi sikiza mafundisho, juu walizoea kutukana wachungaji. Kizazi cha nyoka hiki, kizazi cha nyoka, kizazi cha nyoka. Kumbuka kwamba kule ambapo unaenda lazima uwe na mchungaji, kuhani atakaye nena juu ya maisha yako. Amen. Ndiposa ukiangalia wafalme wanaelekezwa, wanaombewa na makuhani. Wafalme wanaombewa na makuhani. Kwa hivyo kuhani amechukua jukumu kubwa, ni kwa ajili ya kumrepresent Mungu. Sisi hatuna mamlaka ya dunia, lakini tumebeba mamlaka iliyo juu, tumebeba mamlaka iliyo kuu. Tukinena kwako itafanyika hivyo. Tukisema ya kwamba kule uendako utabarikiwa, utabarikiwa mpendwa. Na tukisema ya kwamba ai, Mniita kiparangoto. Dubu watatoka kule, watawararua watoto 40. Watatokezea. Mtauliwa wote. Pia wachungaji ni kisirani. Watumishi wa Mungu ni kisirani. Kisirani. Wale wapako mafuta wa Mungu ni visirani. Kama hujui, jua leo. Visirani. Amen. Tuingie katika neno kidogo, itakuwa ni bora zaidi. Fungua nami kitabu cha Samueli, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 7 kuanzia hapo 8. Samueli wa kwanza 7 kuanzia hapo 8 inasema hivi: Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwanakondoo mchanga akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamwitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha nao wakaangamizwa mbele ya Israeli. Imagine kuhani wakati anatoa machozi, hiyo machozi yake haiendi bure, hiyo machozi haiendi bure, inafanyanga uharibifu. Kwa mfano, umerogwa, umekaliwa na mapepo, magonjwa ya asima, magonjwa ya kukohoa kila wakati, magonjwa ya kuumwa na kichwa. Wakati kuhani anavyokohoa na kumlilia Mungu aseme toa, wewe toka mwende, basi wale wangwana wanaruka tu huko, wanaruka, wanaruka, unapata kama umefunguliwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naomba uniruhusu ya kwamba nikaondoke, nitarudi live baadaye kunapo majaliwa. Wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtakatifu wa takatifu, wewe ni Mungu mwenye uwezo wa mamlaka. Tazama Jehova, watumishi wako wamejoin live. Ninawaombea baraka, ninawaombea neema tele. Yesu kaweze kuwapigania, waponye walio wagonjwa, wale waliokamatwa na mapepo Jehova, hizo roho zikawaachilie katika jina la Yesu Kristo. Baba, wafungulishe wote, ukaweze kuweka huru in Jesus name. Mungu akubariki, Mungu akutende mema. Nambari yangu ya simu ni 0746 975580. Nambari yangu ya simu iko pale kwa bio, mahali ambapo nimeandika Prophet of Fire. Utanipata hapo hapo na itakuwa ni baraka zaidi. God bless you, God bless you, God bless you. Until next time. Thank you very much. God bless you.